Endelea kupanga nyumba, miaka inakatika, miaka inakatika, utakuwa ni wa hivyo. Kuna saa lazima ujiulize, inatakiwa niondoke kwenye nyumba ya nini? Ya kupanga. Na hatua ya kwanza ya kuondoka kwenye nyumba ya kupanga, lazima utafute kiwanja. Nunua kiwanja hata kama katakuwa ni 20 kwa 15, weka kanyumba kwa kusema nilianza kujenga, ndipo utaweza kununua hata eka moja kujenga nyumba kubwa. So nataka liwe eneo kubwa, si utakielewa? Utazeekea hapo, utazalia watoto kwenye nyumba ya kupanga, watoto watazoea, watajua ni kwao, kumbe ni sehemu umepanga. Siku ikitokea kindimbwili, sijui mnaita, mnafukuzwa pepe wazoze, bwana mama baba wanatufukuza hapa nyumbani ni nani? Unashindwa kuambia nilipanga. So mmekaa muda mrefu hapa kama ya kwako. Jifunze kuwa na cha kwako ili Mungu akubariki kupitia hicho ulicho nacho. Acha kukaa miaka nenda rudi, una mawazo ya kubadilika. Nasema badilika katika mwili na katika roho pia. Roho yako inapopokea badiliko na mwili ubadilike. Maisha yako yanapobadilika na ndani kubadilike. Ndani kunapobadilika na nje kubadilike. Na hiyo ndio neema ya Mungu kwa watu wake. Na hiyo ndio neema ya Mungu kwa watu wake. Mwaka ujao ni mwaka wa watu kuinuliwa. Mwaka ujao ni watu kwenda kumiliki majumba. Mwaka ujao ni watu kwenda kumiliki magari. Mwaka ujao ni watu kwenda kumiliki vitu ambavyo hawakuwa navyo. Mwaka ujao kwa wale walikuwa hawajaolewa wataolewa. Mwaka ujao kwa wale walikuwa hawajaoa wanaenda kuoa. Yes. Sema amen. 2023 ni ya ushindi kwa kila mmoja. Ni namba